Isaya 60 mstari ule wa 11, Biblia anasema kwamba malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Utaona kwa habari ya huku juu, anasema kwa habari ya utukufu wa Mungu kuwepo kwenye eneo, kuwepo kwa mtu, na huyu mtu utukufu wa Mungu kisha kuwa pamoja naye, anasema kitu kimojawapo ambacho huyu mtu atakimiliki ni malango, na yale malango hayatafungwa, yatakuwa wazi daima na yataruhusu yule mtu kuletewa utajiri na heshima. Nini maana yake? Tunapokuwa na utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unapokuwa kwenye eneo, malango hayawezi kufungwa. Tunapotembea na utukufu, tukajua namna ya kuutumia na namna ya kuuketisha katika ardhi tunazoishi na tunazomiliki, kuna namna malango yetu yatakuwa wazi, kuna namna ardhi itatupa mkono wa shirika, kuna namna ardhi itakuwa inakupigania. Ardhi ni mtumishi mwaminifu, ardhi ni silaha mwaminifu kwa Bwana. Kwa hiyo ardhi ikiwa upande wako, uwe na uhakika utapokea mema ya nchi, yatakuwa wazi daima, watu kukuletea.